Wabunge wameafikiana kuongeza wabunge 70 zaidi bungeni ili kutatua baadhi ya masuala ibuka kwenye mchakato wa kubadilisha katiba. Nyadhifa hizo zimegawanywa katika maeneo tofauti nchini kulingana na idadi ya watu wanaoishi katika maeneo hayo. Hayo yaliafikiwa katika mkutano wa wabunge wanaounga mkono mchakato wa BBI huko Naivasha.
We can have a word of prayer.
Kongamano la siku mbili la kuanzisha safari ya BBI lililoandaliwa Naivasha limekamilika leo baada ya majadiliano kati ya Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na wabunge wanaounga mkono mchakato huo.
Na Kenya moja.
Kilele cha kongamano hilo likiwa taarifa iliyosomwa na seneta wa Siaya James Orengo aliyeandamana na Rais na Raila.
We stand here today on behalf of the approximately 300 members of parliament from both the National Assembly and the Senate to declare our total unwavering commitment to the BBI.
Wabunge wakizungumzia masuala ambayo kulingana nao sharti yatekelezwe kabla ya ripoti ya BBI kupitishwa. Swala la hazina ya CDF likijadiliwa pakubwa.
All the contentious issues that we had as members of parliament, including the CDF, the 70 seats, the youth, has been addressed today. So the line is drawn. You are either supporting BBI or you are not.
Aidha, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga waliwahakikishia wabunge wa kike kuwa nafasi zao za uongozi zimeangaziwa katika ripoti hiyo.
We are resolved to ensure that the gender equity is achieved by making specific provisions for it in the proposed constitutional bill.
As women, we are happy. There are some issues that had gaps, but basically they were in the report, but they had not translated well. And we're happy that those now have been captured, and we are moving forward, and we are moving this country forward.
Mama tunasema, nasema tu tuende kwa hiyo viti tuchakuliwe. This time round, mama ukikaa nyuma weka.
Walikubaliana kuwa BBI itapendekeza maeneo bunge 70 zaidi kubuniwa katika juhudi za kuimarisha uwakilishi haswa katika maeneo yenye idadi kubwa ya watu.
This is a national conversation, and I think we should never curtail any individual from speaking their heart. Today, the president spoke his mind. He shared with us what led to this process, and he encouraged us to speak our mind.
Hii mambo ya pesa haitapatikana, pesa hazipatikani. 35% ya devolution, ya pesa za devolution, ama 35% ya pesa zinaenda kwa devolution.
Kwa sasa Rais Kenyatta amewapa wabunge kazi ya kupitisha vipengee vinavyohitajika kujadiliwa bungeni. Seneti aidha ikihakikishiwa jukumu la kusimamia ugavi wa rasilimali katika kaunti ambayo BBI inapendekeza kuongezwa kutoka asilimia 15 hadi 35. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.